Okay, kama nilivyoweza kukuambia hapo awali bwana, mimi tayari nimeshatia timu katika viwanja vya Azam Complex na vibe nimelikuta hapa ni kubwa na mashabiki wameweza kujitokeza kwa mapema kabisa, japokuwa wengine bado wanamalizia mfungo wa Ramadhani, lakini wale ambao wanamalizia mfungo wa Kwaresma, na leo ni siku ya Karume Day, lakini pia ni Ijumaa Kuu kwa wenzetu wenye imani ya Kikristo. Nipo na babangu hapa tenda kunieleza maandalizi yake ni yapi mchezo huu wa leo dhidi ya Ihefu, maana Mbogo Maji nao wana jambo lao.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa siku ya leo kufika salama. Mchezo utakuwa mzuri. Ni mchezo ambao utakuwa mgumu kidogo kwa sababu Ihefu nao sio wabaya sana, lakini mkubwa atakuwa mkubwa tu. Yaani katika game ya leo mkubwa atakuwa mkubwa. Na mimi tumekuja kwa ajili ya kuwakilisha na kuweza kutoka na ushindi siku ya leo. Kwa hiyo Ihefu wajipange kwa siku ya leo.
Kwa asilimia kubwa sana za ushindi tayari mmeshajivika wana Simba.
Leo Ijumaa Kuu kama ulivyotangulia kusema, kwa hiyo ni siku ambayo imetukuka na ndio siku ya kutukuka vile vile na Simba kuondoka na ushindi siku ya leo.
Hamna mbambamba wenyewe.
Yani tumejipanga. Yani Simba unajua tuko kwenye maandalizi. Haya ni mazoezi, tunajiandaa.
Haya ni mazoezi.
Kuna mazoezi ambayo tunafanya leo ambayo tarehe 7 na mengine tunamalizia tarehe 16 kwa ajili ya kwenda kucheza Pia ni mazoezi.
Yale ya tarehe 16 nini mazoezi?
Pia ni mazoezi yale. Yale yani ni mazoezi ya kujiandaa kwenda kucheza na wakubwa wenzetu. Kwa hiyo tuko katika maandalizi ya kwenda kucheza na wakubwa wenzetu ambao itakuwa ni hiyo kati ya tarehe 21 au 22. Naamini katika tarehe hizo mbili moja hapo ndio siku ambayo tutakuwa tunacheza na wakubwa wenzetu. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi ya kwenda kukutana kirobo finali, kwa sababu tunaenda kukutana na kirobo finali, yani kikubwa kikubwa yani huko.
Kwa hiyo sasa hivi walevu wenu ni Wydad tu au wengine wote kama mnafanya mnanyosha viungo.
Na ndio maana Wydad unaona hajapangiwa timu nyingine yoyote, anaangaliwa mkubwa mwenzake ndio anaweza kupangiwa naye, ambayo kapangiwa mkubwa mwenzake ni Simba, hakuna mwingine yani. Kwa hiyo wakubwa kwa wakubwa ndio wanakutana siku hiyo yani.
Bingwa mtetezi bwana analitetea kombe lake.
Ndio maana kwa sababu huwezi kuwa mkubwa bila kukutana na mkubwa. Kwa hiyo yule bingwa mtetezi na ndio nataka kwenda kumuonesha kwamba sisi tunataka na sisi ubingwa. Kwamba yeye tayari mtetezi, kwa hiyo Muda umetosha, kwa hiyo sisi ndio tunaitaka ile nafasi.
Muda umetosha.
Kwa hiyo tunaenda kuwakilisha na kumuonesha yani Wydad kwamba sisi ni watu wengine tofauti yani.
Mimi natamani tukutane baadaye baada ya mchezo huu kukamilika.
Nitakutafuta, usiwe na wasiwasi. Kuna ushindi mzuri tu. Sio wa magoli mengi lakini ushindi mzuri sana.
Kama ngapi?
Zaidi ya 3 hivi itakuwa zimeishia hapo yani.
Kama 3.
Yani hazina shida FF. Kwa hiyo wale Hawa tunajua, unajua kuna vijana wetu wako huko.
Sio 7.
Kwa hiyo hatutaki kuwadhalilisha sana. Kwa hiyo itabidi tuwapige ki style wa vijana wetu waonekane kwamba uwezo upo yani.
Haya bwana, nikutakie maandalizi mema.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji.
Haya.